Mtii sheria zangu, mjilinde, nitawasaidia.
Utatusikia hata sisi kutokana Nasibu.
Mimi bwana, majibu ya raundi ya kwanza ndio yatanipa uhakika.
Haya, Allan Kamote gloves nyekundu, Mwakyembe yeye akiwa na gloves ambazo zimechanganyika orange kidogo na dark blue. Shughuli imeanza mapema. Allan Kamote ni bondia mkongwe, bondia mzoefu ambaye amepitia maeneo mbalimbali, amepigana ndani na nje ya Tanzania. Na Mwakyembe amekuwa na ubora mzuri hivi karibuni akionyesha uwezo, isipokuwa katika pambano lake ambalo alipata surprise package ambayo leo hii tunaweza kuangalia ile ilikuwa ni kosa, ilikuwa ni nini. Bado hapa hamna ngumi ambayo imepigwa hata moja. Sifa kubwa ya Kamote ni nini? Anapiga body, anapiga juu au ni nini?
Kamote sifa kubwa, vitu vyote hivyo anavifanya kwa sababu ana nguvu za kutosha, anapiga tumbo, ana left hook kali, yani amekamilika na full package kama alivyokuwa Mwakyembe hivyo hivyo naye, yani wamekutana wote ni wazuri.
Mpaka sasa hivi yaani hamna mtu ambaye ameonja kujua ukali wa mwenzake uko wapi zaidi ya kumuona tu kwenye ulingo.
Stop, stop.
Haya, wanaambiwa piganeni.
Yes, na nimeona Emmanuel ameanza na mguu wake wa kulia.
Pigani, ampigani, piganeni. Watu wanataka kuona ngumi.
Of course ana uwezo wa kucheza na miguu yote miwili, lakini kwenye hii fight tunaona ameanza na mguu wa kulia kama southpaw. Lakini moja kati ya mambo ambayo nimeona Allan amefanikiwa kumlazimisha mpaka muda huu ni kumfanya Mwakyembe awe na move kwenda kuingia ndani, sio kutoka nje. Kwa hiyo ile advantage ya mguu wake wa kulia tayari inakuwa ameiua hapo.
Hawa mabondia mpaka tumekwenda dakika moja hamna ngumi ambayo ilikuwa imerushwa. Na leo hii naona furaha huku ndani, mwananchi Ally Kamwe amekuja kumalizia pambano lake ambalo alikuwa analitaka, na mpepeche na cheka, ndio pambano ambalo amelifuata. Safi kabisa, shughuli inakwenda hapa na tuweze kuangalia nini ambacho mabondia hawa wanapeana, kwa sababu Nasibu, situation au hali ikiwa hivi, mabondia ambao wote ni wazuri mpaka kufikia muda huu hamna ngumi zilizotembea, ni kusomana huko, uoga au ni nini?
Yeah. Yani hapo kwa sababu hamna mtu aliyopata nafasi kwa mwenzie. Hamna mtu aliyopata, ndio maana unakuta muda mwingi wanatafutana, wanatafutana, kila mtu anaitafuta nafasi ya kutaka kuweza kumpiga mwenzie. Sasa inashindikana kwa sababu wote ni mafundi, hazionekani. Hazionekani kwa sababu ukitaka kuingia mwenzako anatoka, anarudisha mguu nyuma. Ukitaka kutoka mwenzako anaingia, yani ni ufundi hapo unaotumika.
Okay.
Kadri raundi zitavyozidi kwenda, nguvu zitavyozidi kupungua, tanki itavyozidi kushuka, ndio tutaona ngumi nzuri zaidi.
Haya, shughuli ni ya moto hapa. Takriban dakika moja. Najua watu watakuwa na maswali mengi kwa wale ambao sio wataalamu wa ngumi, lakini wataalamu wa ngumi wanaelewa mpaka sasa hivi.
Watarudi na staili gani nyingine ambayo
Na view hiyo watu unaowaona wamejaa hapa ukumbini. Shughuli sasa imeanza, makocha washazungumza. Mwakyembe akiwa more on defense, lakini akiwa anatafuta au akiwa anaingiza ngumi zaidi. Kamote akiwa anaenda more offensive.
Na Kamote ngumi yake kali mara zote ni left hook yake.
Ya kabisa.
Left hook ambayo mpaka muda huu bado sijaona akiitumia na kumletea madhara yoyote Mwakyembe. Lakini kubwa ambalo nimeona Kamote amefanikiwa ni kuubana upande wa kulia wa Mwakyembe na kumforce muda mwingi awe anatembea kuja upande wa kushoto, upande ambao ndo kuna hiyo right yake ambao ni ngumi yake nyingine yenye nguvu pia. So ni mtego ambao Allan Kamote anajaribu kutengeneza kumforce Mwakyembe awe na move kuja upande wa kulia kwenye right yake ambao ni punch yake yenye power pia.
Naam, kabla Charles Hilary hajatuma message tupunguze Kiingereza. Shughuli hii alikuwa anaisubiri kwa hamu kubwa.
Allan Kamote Mwakyembe.
Naam, ni shughuli ambayo anaipenda kweli kweli, na alimuona Mwakyembe wakati ule bado tukiwa naye pale akiwa mkurugenzi wa radio Azam TV, I mean UFM Uhai, na alikuwa anamzungumzia kwamba huyu ni mmoja kati ya bondia atakao kuja kuwa bora, lakini Allan Kamote anaonyesha uzoefu wake na Mwakyembe anaonyesha ni jinsi gani amefanya mazoezi kukabiliana na Allan Kamote. Ni pambano la moto kweli kweli.
Tanga watu hawajapumzika hapo, lakini pia Dar es Salaam shughuli ni ya moto.
Na bado Mwakyembe ameendelea kufanikiwa kumlazimisha Allan Kamote aendelee kukaa kwenye umbali ambao yeye anampata kirahisi kama hivyo, ana score, lakini Allan Kamote imeendelea kuwa vigumu kwa yeye kuingia na kuland punches kirahisi kwa Emmanuel Mwakyembe.
Ataweza kufanya hivyo mpaka mwisho? Hilo ni swali ambalo linakufanya wewe unayeangalia uendelee kuangalia. Lakini Nasib, wewe ni bondia, unaangalia body movement, unaangalia miguu inavyosogea,
Ye Kamote anacheza kwa kujiamini.
taswira ambayo tunayo mpaka hapa.
Ana uhakika jinsi anavyocheza, raundi zozote zitakazoendelea hapo atacheza. Na Mwakyembe ni mzuri akiendelea hivyo hivyo mwanzo mwisho, anaweza akaupata ushindi kama hataonyesha mapungufu ya aina yoyote mwanzo mwisho, awe anacheza hivyo. Lakini akishapunguza spidi yake hapa anapofanya, lazima atampa machansi tufanye kumuona Kamote ni mkali zaidi.
Shughuli ya moto, wanasema kwamba ni bandika bandua, Emmanuel Mwakyembe dhidi ya Allan Kamote, kila bondia akiwa anaonyesha umahiri wake. Aidan,
Yes, southpaw jab combination na footwork ya Emmanuel Mwakyembe naona imeendelea kutengeneza utofauti kati yake na Allan Kamote ambaye bado ameendelea kuhangaika, lakini pia footwork yake imeendelea kuwa msaada kwake na kula.
katika raundi hizi mbili,
Raundi bado zinaendelea na Mwakyembe naona anacheza yeye muda mwingi. Sijajua sasa baadaye akiwa labda anaweza kucheza Kamote yeye ataweza kucheza kama anavyocheza au atakuwa kuna kitu atapungukiwa. Kama ataweza kuvumilia na kucheza kama hivyo, ni ushindi ni utakuwa wake tu kivyovyote. Lakini kama atabadilika, atapungukiwa kidogo, kutakuwa na changamoto kubwa ya ile pambano. Kwa hivyo anavyocheza ni anacheza vizuri, sasa ataweza muda wote.
Na yani kwa maana ya kwamba kama Allan Kamote naye hatakuwa na mbinu ya kubadilisha hiko ambacho kipo hapa. Haya, shughuli ni ya moto. Allan Kamote gloves nyekundu, Mwakyembe sema bukta yenye marembo marembo. Hapo ndo tambua maana gloves zake zina blue, zina orange. Jab zinatembea, lakini unaangalia swing za wote wawili. Mwakyembe sasa yeye ameenda mbele, lakini Allan Kamote anarudi tena. Heka ngumi moja imempata, anarudi na yule ngumi hapa. Ilikuwa ni left nzuri.
Yeah.
Guard hazishuki. Mabondia wote wawili nafikiri wanafahamu ubora wa kila mwenzake jinsi alivyo
Naam. Wamekuwa makini kuhakikisha mikono haitoki maeneo yake ya asili.
kabisa.
Inapotoka kwenda kulenga target, basi wamekuwa wepesi pia kurejea kwenye guard ili kuondoa mazingira ya kila mmoja kuweza kumkamata mwenzake kwenye counter punch. Nice left.
Piga ngumi nzuri pale Mwakyembe, hook nzuri kabisa hapa kati imekataa. Piga hook nyingine tena, anamtafuta jab pale.
Nice left.
Allan Kamote anamtafuta, wote wanazunguka, wote wanatafutana, lakini mikono ikiwa katika umakini wa hali ya juu. Piga ngumi moja inakwenda kwenda, vichwa vinazunguka, bega linacheza, miguu inazunguka, mkono inatembea.
Nice left.
Oh! Hapo ukitoa mkono bila kuguard,
Ni hatari kwa sababu ukipiga mwenzako anapiga umo umo.
shughuli inakuwa mbaya. Kwa hiyo hapo upige mkono na uzuie hapo hapo. Haya, paka body punch zimekuwa ngumu, unafika vipi wakati mwenzako anakuangalia? Ngumi nzuri tena nyingine inaingia. Mwakyembe anahesabu point nyingine, anaendelea kucount. Hili pambano lina ufundi mwingi sana, ufundi umekuwa ni mwingi sana.
Left punch ya Emmanuel Mwakyembe imefanikiwa zaidi kuland kwenye kichwa cha Allan Kamote.
Napenda pia kutambua uwepo wa jicho la Tanzania.
Ya, niko sahihi na hicho.
Huyu sio
Hiyo straight left ambayo naizungumza.
Ya.
mama.
Kuna Kamote kuna mitego ambayo anawekewa lakini anashindwa kuitegua kwa sababu huyu Sosbo tayari anajua kasha ana plani kabisa hapa, huyu akisimama hapa naingia na ngumi gani.
Seconds tutoke ulingoni. Seconds nje ya ulingo, tunakwenda kwenye round ya 4.
Lakini Kamote kuna mitego yeye anashindwa kuitegua, yani bado yupo katika wakati wa kufikiri tu, anaanzaje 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 muda wote. Lakini akiupata huo mtego kidogo tutaona ngumi nzuri. Ndio maana muda mwingi apigi ngumi, hajapata hiyo jinsi ya kutegua mtego ambao anauweka Mwakyembe bado.
Haya, shughuli inakwenda, nani amebadilika nini, kona gani imesema nini, bondia amefanya mazoezi gani? Anapeka Mwakyembe ngumi mfululizo, lakini Kamote yuko stable. Hii hapa kati naiogopa sana, kuna mkono ambao unatoka na sijui strong side yake ni nini, ni fundi wa kupiga hapa kati.
He. Takuwa niko vizuri kwenye hapa kati, ndio maana unakuta nairudia kila wakati.
Haya, mambo ni ya moto kweli kweli, bado wanatafutana au fundi huko mwingi. Kwa wale ambao mmelipia visumbuzi vyenu hamjakosea, kwani mnachokipata kinaendana na kile ambacho mmekilipa. Ngumi ni za moto kweli kweli, na leo hii mpaka dakika hii Nasibu anakuambia hamna jaji aliyekosea, shughuli zimeenda sawa sawa. Upepo
Kamote anashindwa tu kuitafutia ile timing ile right ya Mwakyembe. Yaani ile ndio inayomsumbua kila wakati. Lakini akiipatia timing tu ile right atakuwa muda mwingi anafunguka, lakini ile ndio inayompa shida.
pamoto, hili pambano kila mmoja alilitaka, mmoja akisema kumuonyesha bwana mdogo, mwingine akisema kumuonyesha kazi brother.
Naona sasa hiyo footwork ya Mwakyembe na movement zake zinampa wakati mgumu sana Allan Kamote. Mwakyembe amekuwa simami, ana punch kwenye motion na amekuwa mwepesi pia, akitupa ngumi anatoka kwenye range kwa haraka. So imekuwa ikimpa wakati mgumu sana Kamote kama hivi kuendelea kuwa mtumwa wa kumkimbiza na kumtafuta Mwakyembe.
Na Mwakyembe kama alivyosema Nasibu hapa kwamba ameshtuka. Kamote kuna kitu anakitafuta ambacho kinakuwa ni muda mrefu. Apeleka ngumi lakini oh, left hook hiyo safi. Ameweza kutembea kidogo lakini ameshindwa bado haja maintain kile ambacho anatakiwa akifanye. Kamuondoa katika eneo lake.
Yaani anachofanya Mwakyembe, hiyo ndio boxing sasa. Kupiga na kuhakikisha wewe haupigwi. Ndio jina la mchezo, ndio boxing.
Ya.
Yaani piga alafu make sure wewe haupigwi. Anapiga anaondoka.
Unapiga wewe.
Akipiga anaondoka, asimame, akipiga anaondoka. Imekuwa kimpa wakati mgumu sana Allan Kamote. Nice combination.
Mwisho wa round ya 4.
Round ya 4 ile katika.
Lakini vile vile napenda kutambua uwepo wa soko kuu pale Chicago, lakini vile vile tuko
Bwana Kamote ni bondia ambaye bado hajapata time. Ni bondia angejaribu kucheza naye Sosbo kidogo, kwa sababu miguu yote anacheza huyu.
na vile vile tuko na Go Green International CEO wao wakiwa wanatamba na ile
Na Moraga anacheza miguu yote, naye angejaribu hata Sosbo kubadilisha, ajaribu aone anaweza kutokana na hiyo light inomsumbua, anaweza
ambao unaitwa Gold. Tunakwenda sasa
Haya,
ikamsaidia, kuna kitu ikamsaidia.
wasaidizi.
nini ambacho angepaswa akiongeze?
Aendelee kucheza.
Haya, raundi zimekimbia, huwezi ukaamini kwamba ni raundi ya 5.
Yeah.
Shughuli ni ya moto kweli kweli. Nani anabadilika vipi?
Ufundi, matumizi ya akili yamekuwa makubwa sana na kufanya mchezo kuwa mtamu. Ndio maana imekuwa ni ngumu kugundua kama raundi ya tano.
Kama upepo.
Yeah.
Mwakyembe bado anatumia ubora wake kuweza kuhama miguu yake ikiwa inacheza vizuri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Anatafuta kuondoa gadi ile. Bado Kamote. Hey, imepita ngumi nzuri pale pamoja na gadi kukaa ndani. Bado pamoto. Oh.
Footwork ya Mwakyembe bado inampa wakati mgumu sana. Inampa wakati mgumu na spidi aliyokuwa nayo bado inazidi kumchanganya. Ndio maana tunaona bado ana search sana, bado ana search, anaenda bila mafanikio yoyote.
Allan Kamote katika kitu ambacho alikuwa na nidhamu nacho leo hii ni kuto kushusha gadi, kwa sababu Mwakyembe licha ya uzito wa ngumi zake, lakini pia analenga target na
Allan Kamote.
Yeah.
amekuwa akipiga ngumi combination.
Na amekuwa apotezi ngumi ovyo. Na amekuwa akitoa mikono yake kuinda kichwa, amekuwa ngumi zinatoa kwenye target.
Allan Kamote, bondia mkongwe, bondia mzoefu kutoka Tanga.
Alichofanikiwa Mwakyembe ni kufanya homework yake sawa sawa. Anajua kwamba Kamote ni bondia ambaye ukisema msimame mshindane atakusumbua. So hicho yeye ni kwenda kufanya boxing. Kupiga kwenye motion kama hivi, akipiga anaondoka, akipiga anaondoka, akipiga anaondoka. Movements na footwork yake imeonekana kuzidi kumpa wakati mgumu sana Allan Kamote. So homework ya mwalimu wake Edward imefanikiwa mpaka muda huu, kwa sababu unaona kabisa Allan ana struggle kuweza kukopi na hiki ambacho Mwakyembe anakifanya kwenye hii meza hapa.
Haya, bado Mwakyembe anacheza boxing ya kupendeza kabisa.
Ana combination nzuri sana.
Hivi ndio vitu ambavyo tunavyovipenda kuviona.
Ana
Yeah.
Yaani unajifunza kitu. Maana kila aliyokuwa humu na hata aliyekuwa nyumbani anajifunza kitu.
Stop!
Unaweza kuiga.
Mwisho raundi ya tano.
Southpaw jab yake imekuwa accurate sana, na imekuwa akitoa jab yake zote zote zinatua.
Kazi ipo.
Kamote akiendelea hivyo atakuwa bado na wakati mgumu sana. Maana naona raundi zote bado sijamuona akibadilika, lakini na mwenzake anajitahidi sana kumlazimisha acheze anavyotaka yeye, na yeye Kamote anakubali achezeshwe anavyotaka Mwakyembe. Kwa hiyo hapo bado pambano kwa upande wake bado inazidi kuwa gumu sana. Angejaribu kubadilisha tena ngumi za kupiga.
Nje ya ulingo tunakwenda kwenye round ya 6.
Haya, raundi ya sita hii, kila mmoja akatoka kwenye kona yake, kila mmoja akasikia kocha alichomwambia. Nani atakuwa katika umakini wa hali ya juu? Nipo ninachokiona, nyinyi hamkioni, mtakisikia mwishoni. Na ukiangalia kwa mujibu wa takwimu ni kwamba pamoja inatakiwa ya raundi 8.
Yeah, round 8 kwa mujibu wa taarifa rasmi ambayo imewekwa box pia.
Yeah. Oh! What a punch, what a move. Hapo ukizungumza kweli boxing, unaona Mwakyembe alichokifanya pale, kapiga ngumi, katoka, kazunguka, kapiga, kapiga. Akabakia hapa Allan Kamote ana A E I O U. Shughuli ya moto. He.
Ni maarifa makubwa sana boxing ambayo Mwakyembe anatuonesha leo hii.
Kabisa. Nadhani hataki kurudia makosa aliyofanya mara ya mwisho.
Yeah.
Kamote leo atakuwa anataka game iishe.
Yeah, kwa sababu amefanywa kuwa mtumwa.
Tumwa.
Kila anachokifanya kinakataa. Kila akijaribu kumtafuta kumkamata, Mwakyembe amekuwa mjanja. Amekuwa mwepesi. Akiingia kwenye range ya kupiga, akipiga anatoka, anaondoka. Anatengeneza angles, na moja kati ya mambo ambayo nimeona akimpa wakati mgumu Kamote ni hizo angles ambazo Mwakyembe anazitengeneza, kushoto au kulia, akipiga na move kulia au kushoto, imekuwa ikimpa wakati mgumu sana Allan Kamote kuweza kuendana nazo.
Haya. Bado anatafutana. Je, raundi hii au raundi mbili zilizobakia tutaendelea kuona adhabu hii au shughuli itakwisha? Nasukuma. Kwa kweli pambano zuri kwa sababu ufundi unazidi kuongezeka na Allan Kamote, I mean, Mwakyembe amekuwa anaongeza kitu kila ambapo Game inasogea, kuna kitu anakiongeza.
Naam.
Kamote amekuwa kama vile sasa kwamba nimeishiwa option, nataka nimpige knockout. Hamna ufundi mwingine au kuangalia mtego ambao amewekewa anaweza kautoa hapa. Anapeleka ngumi. Anachokitafuta yeye ni knockout sasa.
Na moja kati ya mambo ambayo naona Mwakyembe anafanikiwa kuyafanya ni kumlazimisha Kamote wachezee katikati ya ulingo. Kamote akifanikiwa kumsukuma Mwakyembe kwenye kamba au kwenye kona, Mwakyembe amekuwa mjanja, anatoka hapa anamleta kwenye ameni katikati ya ulingo, tupigane hapa, kwa sababu ni eneo ambalo anakuwa na space kubwa ya kutumia vyema southpaw jab yake na kutunza umbali kama hivi na kupiga kutokea mbali.
Kitu Kamote naona bado anajitafuta, anailazimisha knockout kwa Mwakyembe, lakini Mwakyembe bado anaonyesha yuko vizuri sana na ana spidi ya kutosha. Yaani amemzidi spidi, amemzidi wepesi, yaani amemzidi kila kitu Kamote.
Angalia jinsi ambavyo Mwakyembe anasukuma ngumi yake, lakini miguu yake inavyokuwa ina uwezo.
Ambacho kinampa wakati mgumu sana Kamote kuendana nacho. Yaani kuna coordination ya mikono na miguu ya Mwakyembe, kwa inampa wakati mgumu sana Kamote kuweza kukopi navyo.
Haya, bado pambano ni la moto, raundi 7. Baada ya hapo tunaenda kwenye raundi ya 8. Anapeleka ngumi lakini hazina madhara sana. Ukisikia ngumi nzuri, ngumi tamu ni hii kabisa.
Yeah. Na hii ndo boxing sasa. Hii ndo boxing.
Hii hamna comedy
Yeah.
wala kota kota. Humu ni mikono inatembea, miguu inatembea, shingo inacheza, kiuno kinasogea, bega linacheza. Kwa hiyo kila eneo ambalo linatakiwa litumike katika mchezo huu linatumika kisawasawa.
Matumizi ya akili makubwa sana.
No, no.
Mahesabu, yani calculations ni kubwa sana, ni ngumu kuona wanatupa ngumi ovyo. Kila ngumi inayotoka inatoka kwa mahesabu.
Hesabu amekuwa mengi sana kuliko nguvu.
Yeah.
Mwakyembe bado amekaa au anaendelea na kile ambacho ameanza nazo raundi ya kwanza. Nidhamu imekuwa bado kubwa kuweza kuhakikisha kwamba mpinzani wake ampeleke kwenye eneo dogo, wanakuwa na nafasi kubwa.
Naona
Oh,
Nice.
najibu. Oh, oh.
Stop! Stop!
Allan Kamote kama Mwakyembe anaondoka kwenye staili yake atapata tabu, kwa sababu anamruhusu na mkono wa kushoto unatembea. Allan Kamote ameweza kutengeneza hapa ngumi kama 3 au 4 kwenye upande ule ule ambao Mwakyembe amekuwa akiinua mkono wake. Safi kabisa.
Nice. 1-2 combination nzuri kabisa ya Mwakyembe.
Amejibu. Ngumi na utamu wake.
Yeah.
Nipe nikupe.
Naona bado Allan Kamote ameendelea kuitumia left hook yake bila mafanikio. Ngumi yake hatari kabisa, lakini leo hii mpaka muda huu Mwakyembe amefanikiwa kuweza kuidhibiti.
Mwakyembe anamtaji.
Stop!
Haya mambo,
Raundi ya mwisho.
bado hajatoka katika mstari, ana spidi inayoridhisha. Yaani hapa nategemea tu nione Kamote atabadilikaje, lakini kwa Mwakyembe uko perfect, yani vile ninavyohitaji acheze ndo anavyocheza. Sasa sijajua kwa Kamote atabadilikaje, yani kumwangalia ni Kamote anabadilika kuweza kumbadilisha Mwakyembe ndio kitu ambacho nakisubiri nione.
shughuli hiyo, Allan Kamote dhidi ya Emmanuel Mwakyembe.
What a combination, safi sana.
Na ukiangalia yani combination almost zote za Mwakyembe zimekuwa zikifanikiwa.
Anajibu
Imekuwa ni ngumu kuona akimiss target.
mahesabu vitu ambavyo labda angefanya kwenye raundi nyingine. Mbwembwe zake hizo kwamba naikoki sasa na kuzuga na kuzuga na kulia.
Anaikoki. Analikoki.
Piga koki lake, anamzuga kwamba nakukokia huku, lakini mkono ambao unataka kutumika ni wa kushoto.
Combination nzuri. Moja kati ya mambo ambayo nimeona Mwakyembe ameimarisha sana kwenye hili pambano ni combination. Combination. Leo amekuwa bora sana kwenye combination punching.
Yeah.
Amekuwa na uwezo mkubwa wa kuchanganya punches ngumi 3 mpaka 4 na zote zinakuwa landed kwenye target.
Tumsifie kocha wake, na bila shaka kama hiki ndio ambacho anafundishwa, Idi Pialali atakuja kutupa game nzuri sana.
Yeah. Naam. Kwa sababu kocha wa PLR ndio kocha wa Mwakyembe pia.
Yeah.
Stop! Stop! Box!
Warning ya pili. Umebakia mkia tu kwa Mwakyembe.
Black!
Combination nyingine nzuri sana.
Nzuri sana. Wanaingia mchanja na mchanjo.
Hatari.
Game inayofuata mchanja na mchanjo. Game yangu bora ya mwaka uliopita.
Ukumbi unakwenda kuwa busy muda mfupi ujao.
Sana. Sana.
Unakwenda kuwa busy.
Kama watakuja walipokuja Arusha.
Na bila shaka naamini vile, naamini itakuwa vile.
Mimi si unajua tena kama Tomaso.
Watakuwa wameongeza vitu.
Mpaka nione kwanza. Haya. Shughuli hiyo inaenda kumalizika.
Stop! Stop!
Mwisho wa pambano.
Pambano limekwisha, michezo sio uadui, mchezo sio wasama. Fight nzuri kabisa ambayo tumeipata kwa mabondia hawa wawili leo hii. Fight nzuri sana. Mabondia wote wawili wameonyesha fight nzuri.
Ya, mimi nimependa fight ni nzuri.
Jaji namba 1, Jaji Pembe Ndava, yeye ametoa point 78 kwa 74. Jaji namba 2, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa point 78 kwa 74. Na judge namba 3, Judge Pendo Njau, yeye ametoa point 80 kwa 72. Na kufuatana na uamuzi huu wa majaji, mshindi kwa majaji wote watatu ni kutokea kona nyekundu, Emmanuel Mwakyembe.
Bado tunaendelea katika usahihi leo, judges wakiwa hawajakosea mpaka dakika hii. Judges.
Yes, Warehouse Masaki mpo tayari kwa Said Chino? Warehouse Masaki.
Azam TV, burudani kwa wote.